The Brain Food, chakula cha ubongo.
Biblia inawataja watu wapatao wawili ambao inasemekana hawakuwahi kuonja ladha ya kifo tangu kuumbwa kwao kwa karne nyingi zilizopita hadi leo hii. Miongoni mwa hao anatajwa Henoko kuwa ni binadamu aliyekuwa akitembea na Mungu. Huyo aliwabadili watu kutoka katika uovu na kumwelekea Mungu, lakini roho ya ushetani ikataka kumwingia. Mungu akamnyakua na kutoweka duniani kabla ya siku ya kifo chake kufika, na anatajwa kuwa hai mpaka leo hii. Kitabu chake kinachofundisha watu uchawi na ushetani katika Biblia kikafichwa na kuondolewa kabisa. Inadaiwa kwamba endapo Henoko angeachwa walau siku kadhaa tu kabla ya kifo chake, basi huenda angekuwa binadamu muovu zaidi tangu dunia kuumbwa. Pengine hata yale matendo ya Sodoma na Gomora yasingeona ndani yake. Je, Henoko ni nani? Na je, kitabu cha Henoko, The Book of Enoch, ni kitabu cha aina gani? The Brain Food leo hii inakuletea ukweli wa yote. Jina langu ni Haji wa Kasim. Tusonge pamoja.
The Brain Food, chakula cha ubongo.
Imani ya Wakristo wanaamini kuwa Yesu alionja kifo cha mwili lakini roho yake haikufa, kwa maana alipaa mbinguni baada ya kusulubiwa msalabani. Na inaelezwa kwamba Yesu yuko hai mpaka siku atakaporudi tena duniani kufanya uokozi dhidi ya mpinga Kristo maarufu kama Ad-Dajjal katika masiku ya mwisho wa dunia. Ingawa kwa upande wa imani ya Kiislamu wao wanaamini kwamba Isa ambaye ndiyo Yesu hakusulubiwa msalabani, bali alipaa angani ambako atakaa mpaka atakaporudi tena duniani. Na wanaamini kuwa ingali bado Yesu yupo hai mpaka leo hii. Biblia inawataja watu wawili kama binadamu ambao hawataonja kifo mpaka siku ya mwisho. Mtu wa kwanza ni Eliya, nabii wa Mungu aliyetenda miujiza mingi katika ufalme wa kaskazini wa Israeli. Naye anatajwa kuwa ni binadamu anayeishi baada ya kuchukuliwa na Mungu na kupaa mbinguni bila kufa. Na wa pili ni Henoko, mja aliyesifika kuwa mwema kiasi cha kuwa rafiki wa karibu wa Mungu. Naye anatajwa kama binadamu anayeishi baada ya kuchukuliwa na Mungu mbinguni kabla ya kubadilika na kuasi. Je, Henoko ndio nani? Tuangalie historia yake. Henoko ni mtoto wa Yaredi na baba wa Methusela. Pia ni babu wa babu wa Nuhu aliyetoka katika kizazi cha Adam, ambaye aliishi katika kipindi cha Antediluvian katika Biblia ya Kiebrania. Yaani Henoko ni babu wa saba wa kizazi cha ukoo wa Adam baada ya pacha mbili za Kain na Abel, ambao kwa Waislamu ndio Kabil na Habil. Halafu kuna Seth ambaye alizaliwa peke yake. Sasa katika uzao huu wa Seth kikapatikana kizazi cha Yaredi ambaye ndiye baba wa Henoko huyu tunayemzungumzia leo hii. Katika kitabu cha Mwanzo 5:22 hadi 24, The Book of Genesis kinatoa historia ya takwimu ya umri walioishi mababu hapo zamani kuanzia kwa Adam hadi Nuhu, ambacho kinasema kwamba Henoko aliishi miaka 365 kabla ya kuchukuliwa na Mungu na kuwa mtu pekee aliyeishi kipindi kifupi zaidi kuliko mababu na mababa wengine ambao waliishi kwa zaidi ya miaka 700 kabla ya gharika. Kwa maana hiyo, Henoko aliishi miaka 57 baada ya kifo cha Adam na miaka 69 kabla ya kuzaliwa kwa Nuhu. Hapa ndio utakapoona utofauti kati ya maisha ya zamani na sasa. Bila ubishi, Tunaelekea mwisho wa dunia, maana siku hizi mtu akiishi sana miaka 60 amezeeka. Katika Agano Jipya, Henoko anarejelewa katika Injili ya Luka, waraka wa Ebrania na katika waraka wa Yuda wa mwisho ambao pia unanukuu mambo kadhaa kutoka humo, na baadhi ya makanisa yanamchukulia kama mtakatifu. Na kwa upande wa Waislamu, wao wanamtambua Henoko kama Idrisa aliyekuwa nabii wa Mungu ambaye alimcha Mungu na kupenda haki, mwanafalsafa na mbunifu wa vitu mbalimbali ikiwemo kutengeneza nguo. Naye anasemekana kuwa alipaa angani na kutoweka duniani, ingawa hadithi zinaeleza kwamba Idrisa ndiyo nabii wa kwanza katika Uislamu kutolewa roho akiwa mbinguni. Tofauti na Wakristo ambao wanadai kuwa Henoko bado angali hai mpaka leo hii. Henoko ni jina la Kiswahili. Kwa Kiingereza ni Enoch, Kiroma ni Idris. Pia ni jina ambalo linatokana na mizizi ya Kiebrania likimaanisha kufundisha, kuanzisha, kuweka wakfu au kuzindua. Kwa maana kwamba Henoko alikuwa mwalimu wa kwanza kufundisha neno la Mungu kwa kuandika. Ndiye kianzilishi cha kuandika kwa kalamu ambayo mpaka leo hii tunatumia. Henoko alikuja duniani katika kipindi ambacho aliwakuta watu wakifanya maovu na kumuasi Mungu kupindukia. Basi alianza kuwafunza namna ya kumwabudu Mungu wa kweli. Aliwafundisha watu kuwa watiifu na kufanya toba ya dhambi zao wenyewe. Waliomwamini walimfuata. Kutokana na matendo mema ya Henoko, Mungu alimwahidi mambo kadhaa. Jambo la kwanza, Mungu alimwahidi Henoko kwamba hata ghariki tena dunia. Jambo la pili, alimwahidi kwamba atawaita watoto wa Nuhu, kwa maana angewaalika wamkubali Mungu wa kweli. Hivyo watu wa Nuhu wangelisikia wito huu, basi wasingeliangamizwa. Basi Henoko alitambulika kama somo la mila nyingi za Kiyahudi na Kikristo. Pia alichukuliwa kuwa mwandishi wa kitabu cha Henoko pamoja na mwandishi wa Hukumu. Kitabu cha Henoko ni mkusanyiko wa maandishi ya zamani ya kidini ya Kiebrania ya Apocalyptic yaliyohusishwa na mapokeo kutoka kwa Henoko wakati huo. Henoko alihusishwa kuwa na nyenzo za kipekee kuhusu asili ya mapepo, mashetani na wanefili. Amefichua kwamba baadhi ya malaika walianguka kutoka mbinguni na kwa nini gharika la mwanzo lilikuwa muhimu kiadili, pamoja na ufafanuzi wa kinabii wa utawala wa miaka 1000 wa Masihi. Kitabu kimegawanyika katika sehemu tatu: Henoko kitabu cha kwanza, cha pili na cha tatu, ambacho chote kwa ujumla wake kinahusishwa zaidi na Henoko, ingawa Wakristo wa sasa na Wayahudi wanapinga kabisa kukisoma. Vipande mbalimbali vilivyopatikana katika vitabu vya kukunja vya Bahari ya Chumvi na vile vile vipande vya Kigiriki, Koine na Kilatini vinathibitisha kwamba kitabu cha Henoko kilijulikana na Wayahudi na Wakristo wa mapema wa upande wa Mashariki ya Karibu. Kitabu hiki pia kilinukuliwa na baadhi ya waandishi wa karne ya kwanza na ya pili, kama vile ni Agano la Mababa 12 wa mwanzoni kabisa, kitabu kilichoandikwa na Rabi Ishmael, lakini Wayahudi walikikataa kwa sababu kilikuwa na unabii unaomhusu Kristo. Waandishi wa Agano Jipya walichukua baadhi ya maudhui ya hadithi. Mfano, sehemu fupi ya kwanza ya kitabu cha Henoko imetajwa katika waraka wa Yuda wa Agano Jipya. Sehemu ya kwanza ya kitabu cha Henoko inaeleza anguko la walinzi, The Watchers. Kitabu hiki kinasimulia juu ya malaika waliozaa na binadamu na kupata watoto malaika binadamu walioitwa Wanefili ambao walifanya uovu wa kupindukia. Kisha sehemu iliyobaki ya kitabu inaeleza mafunuo ya Henoko na ziara zake mbinguni.
kwa namna ya safari yake ya maono na ndoto. Basi malaika walinzi walitumwa duniani kuangalia wanadamu. Punde si punde wakaanza kuwatamani wanawake wa kibinadamu kwa kuchochewa na kiongozi wao Samyaza hapa duniani. Katika kitabu hiki malaika hao wanaelezwa kuwa na kasoro nyingi sana, ikiwemo kuwafundisha wanadamu kinyume na sheria, pamoja na kuwaingilia kimwili wanawake wa kibinadamu na kuzaa nao watoto. Na watoto waliozaliwa na muunganiko huo, yani kati ya binadamu na malaika hao waovu, watoto hao walijulikana kama Wanefil, majitu yenye maumbile makubwa na ya kutisha na makatili ambayo yaliiba na kuchafua dunia kiasi cha kuhatarisha wanadamu. Samyaza na washirika wake waliwafundisha watu sanaa na teknolojia za uhalifu wa kibinadamu kama silaha za mauaji na vita, vipodozi mbalimbali, vioo, uchawi na ushetani wa kupindukia, pamoja na mbinu zingine ambazo zingegunduliwa hatua kwa hatua na wanadamu kwa kadiri muda ulivyozidi kusonga. Walau kitabu hiki kingesomwa, basi habari hizo zingetapakaa duniani. Mungu akamtuma malaika Uriel ambaye ndiye Israfili kwa Waislamu, akaja duniani ili kuwaonya waovu wasiharibu jamii ya kibinadamu. Hatimaye Mungu akaruhusu gharika kubwa duniani na kuangamiza Wanefil ili kuonya Wanefil waliokuwa waovu wasiendelee kuharibu jamii ya kibinadamu. Hatimaye Mungu akaruhusu gharika kubwa duniani na kuangamiza Wanefil wote na kutoweka. Na haya ni miongoni mwa maangamizi ya mwanzoni kabisa katika historia ya kibinadamu. Basi walinzi ambao ni malaika waovu wakafungwa katika mabonde ya nchi hadi siku ya hukumu. Biblia Yuda mstari wa 6 unasema, na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungu vya milele chini ya giza, wakisubiri siku ya hukumu ya Mungu. Kwa upande mwingine, viumbe hawa waliofungiwa wanafananizwa na viumbe hatari waliotajwa katika Quran sura ya 18, Yajuj wa Majuj au Juja wa Majuja, viumbe waovu wafisadi watakaokuja kuchafua dunia katika masiku ya mwisho wa dunia. Mungu atawapa ruksa ya kutoka sehemu walikofichwa, kwani mpaka sasa viumbe hao wamefungiwa sehemu maalumu baada ya kufanya uharibifu mkubwa kwa wanadamu katika miaka mingi iliyopita. Ukizingatia juu ya hoja hiyo ni kwamba katika kisa hichi cha Yajuju wa Majuju anatajwa mfalme Dhulkarnain alijenga uzio na ukuta unaowatenganisha viumbe hao na binadamu. Mpaka sasa kila mtu anaongea lake katika hilo. Wapo wanaodai kuwa Dhulkarnain ndiye Alexander the Great, wengine wanasema ndiye Darius. Na cha ajabu zaidi, hawakuwekwa bayana kwamba waliishi muda gani, zaidi ya kusema kwamba miaka mingi ya kale iliyopita, ingawa na wenyewe wanahusishwa kutokea katika kizazi cha Adam. Yote kwa yote, Mungu ndiye mjuzi zaidi. Kwa upande wa Kiislamu, wao wanapingana na imani hii ya kuwepo kwa malaika waovu kama inavyoaminika kwa Wakristo. Isipokuwa wao wanaamini kuwa wapo majini wanaojifananisha na kazi za malaika kama kulinda watu na kadhalika. Pia wanaamini kwamba malaika hawali wala hawanywi na hawana matamanio yeyote. Hivi ni ngumu kutamani wanawake wa kibinadamu na kuwaingilia kama inavyosemwa katika kitabu hiki cha Henoko katika Biblia. Quran sura ya 55 aya ya 56 inasimulia habari za pepo kwamba humo watakuwemo wanawake watulizao macho yao, hajawagusa mtu kabla yao wala jini. Kwa maana kuna ukweli kwamba majini wanawaingilia wanawake wa kibinadamu Na miongoni mwao wanazaa nao. Huenda hata malaika hawa wanaozungumziwa katika kitabu cha Henoko ni majini ambao wana sifa zinazoendana na malaika, lakini si malaika wenyewe. Kwa maana malaika wao sifa yao kubwa ni moja tu, ni kumtumikia Mungu na si kingine. Hawana sifa ya kumpinga wala kukiuka amri ya Mungu. Lakini hayo ni mawazo yangu tu baada ya kusoma na kuvielewa sana vitabu vya dini vinavyozungumzia malaika na majini. Henoko sehemu ya pili kinaelezwa kuwa ni kitabu chenye maandishi bandia ya Kiyahudi yaliyohifadhiwa katika lugha ya Kislavoni pekee. Dhamira kuu ya maandishi haya katika kitabu hiki ni kueleza juu ya kupaa mbinguni kwa Henoko kupitia mbingu na mabadiliko yake ya kung'aa karibu na kiti cha utukufu na kuanzishwa kwake katika mafumbo ya mbinguni. Machapisho ya Kislovani na tafsiri ya Enoch kitabu cha pili ina asili ya Kikristo katika karne ya 8, lakini inategemeana sana na maelezo ya mwanzoni kabisa juu ya kitabu hiki cha Enoch. Henoko sehemu ya tatu ni kitabu cha Apokrifa cha Biblia ya Kiebrania. Pia ni kitabu kinachodai kuwa kiliandikwa katika karne ya pili, lakini asili yake ilifuatiliwa hadi karne ya 5. Majina mengine ya kitabu hichi cha Henoko ikiwemo ni kitabu cha Majumba, kitabu cha Rabi Ishmael pamoja na Kuhani Mkuu na Ufunuo wa Metatron. Kitabu hiki ni mwendelezo wa namna Henoko alivyopaa mbinguni na kulowea huko hadi kubadilika kuwa malaika. Baada ya kumwangalia Henoko katika Biblia, hebu tugeuke upande wa pili. Je, Henoko ni nani katika Uislamu? Katika mafundisho ya Kiislamu yanamtambua Henoko kama ndiye Nabii Idrisa ambaye alikuwa kipenzi cha Mungu mwadilifu aliyetenda haki. Idrisa ni nabii wa kale aliyetajwa katika Quran, ambaye Waislamu wanaamini kuwa alikuwa nabii wa tatu baada ya Seti. Yeye ndiye mtume wa pili aliyetajwa katika Quran tukufu. Mapokeo ya Kiislamu kwa pamoja yanamtambua Idrisa kama Henoko wa Biblia ambaye aliinuliwa hadi daraja la juu kwa sababu ya utiifu wake kwa Mungu. Hivyo basi, kulingana na ulinganifu huu na mengineyo mengi ya kimapokeo, Idrisa ametambulishwa kama Henoko wa kibiblia. Na mapokeo ya Kiislamu yamemuweka Idrisa kuwa ni miongoni mwa manabii wa vizazi vya mwanzoni kabisa kutoka kwa Adam ambaye aliishi kabla ya Nuhu. Kisa cha Idrisa kilihamasisha mila na hadithi nyingi zinazomzunguka katika ngano za Kiislamu. Kwa mujibu wa hadithi iliyosimuliwa na Malik ibn Anas na kupatikana katika kitabu cha Sahihi Muslim, inasemekana kwamba katika safari ya usiku ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimwendee juu yake, alikutana na Idrisa katika mbingu ya nne. Idrisa ametajwa mara mbili ndani ya Quran, ambapo anaelezewa kuwa ni mtu mwenye hekima. Katika sura ya 19 ya Maryam, Mwenyezi Mungu anasema kwamba Idrisa alikuwa mtu wa kweli na mkweli na ni nabii, na tukampandisha mahali palipotukuka. Kulingana na mapokeo ya baadaye kwa Waislamu, Idrisa alizaliwa Babel, jiji la Iraki ya leo, kabla ya kupokea wahyi, yani ufunuo wa moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Idrisa alifuata sheria zilizoteremshwa kwa Nabii Seth, mwana wa Adamu. Idrisa alipokuwa mkubwa, Mungu alimjalia utume. Wakati huo watu wengi walikuwa bado hawajawa Waislamu wala hawautambui Uislamu. Baadaye Idrisa alihama na kuondoka katika mji wake wa Babel kwa sababu iliyodaiwa kwamba idadi kubwa ya watu walifanya dhambi nyingi hata baada ya kuwaambia wasifanye dhambi hizo. Baadhi ya watu waliomwamini waliambatana naye na kuondoka pamoja. Wengine walipata wasiwasi na kumuuliza Idrisa, "Je, Tukitoka katika mji wa Babel, tutapata wapi sehemu nzuri kama hiyo? Idrisa aliwajibu kwamba tukihama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mungu ataturuzuku sehemu nzuri zaidi ya Babel. Basi baadhi ya watu wakaambatana na Idrisa mpaka wakafika nchi ya Misri ambako walipata kuona mto Nile. Hadithi za Kiislamu zinasimulia kwamba Idrisa alifanywa kuwa nabii akiwa na umri wa miaka 40, inalinganishwa na enzi ambayo Muhammad alikabidhiwa utume na kuanza kutabiri na kuhubiri katika njia ya Mungu. Idrisa aliishi wakati ambao watu walikuwa wameanza kuabudu moto na kumwacha Mungu wa kweli. Na inaelezwa kwamba Nabii Idrisa aligawanya maisha yake kwa siku 7, ambazo siku 3 alihubiria watu wake na siku 4 alitumia kumwabudu Mungu wake pekee. Wanahistoria wa kidini wanasimulia kwamba Idrisa alikuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kutumia kalamu kuandika. Pia alikuwa mtu wa kwanza kuchunguza harakati za nyota na kuweka vipimo vya kisayansi, vitu ambavyo leo hii vinafanywa na wanasayansi ambao tunaona wana akili zisizo za kibinadamu. Kumbe bila kujua, mambo haya yalishafanywa tena kipindi ambacho hakukuwa na teknolojia kabisa. Vile vile Idrisa mwanafalsafa alisifiwa kwa uvumbuzi wa mambo kadhaa, ikiwemo ufundi wa kutengeneza nguo. Sifa hizi zinazidi kuwalinganisha sambamba na Henoko wa Biblia na Idrisa wa Quran kuwa ni mtu mmoja, na wote wanatajwa kuishi wakati mmoja katika mji wa Babylon, yaani Babel ya kale kabisa. Siku moja malaika alimtembelea Nabii Idrisa. Katika mazungumzo yao, Idrisa alifahamu fika kwamba yupo karibu na siku yake ya kifo. Wakati ambao Idrisa alitamani kuendelea kuishi, hivyo alimwomba malaika huyo akaongee na malaika mtoa roho ili amsogezee mbele siku yake ya kifo na kupata muda wa kuendeleza kutenda mema na kulingania watu duniani. Malaika akamchukua na kumbeba juu ya mbawa zake, kisha akapaa naye mbinguni. Walipofika mbingu ya nne, wakakutana na malaika mtoa roho akishuka kuelekea ardhini. Malaika alimweleza mtoa roho juu ya kile alichozungumza Idrisa katika ombi lake la kupewa muda wa kuishi. Malaika mtoa roho aliuliza, "Je, Idrisa yuko wapi?" Akajibu, "Yuko juu ya mgongo wangu." Malaika wa umauti akasema, "Ni ajabu iliyoje! Nilitumwa na Mungu nitoe roho ya Idrisa katika mbingu ya nne, na nikawa nafikiria nitawezaje kuikamata katika mbingu ya nne hali ya kuwa Idrisa yupo ardhini." Basi akaitoa roho kutoka katika mwili wa Idrisa na Idrisa akafa akiwa mbinguni. Ndio maana halisi ya Qur'ani iliposema, na tukampandisha daraja la juu kabisa. Na huu ndio tofauti kati ya Henoko wa Biblia ambaye anaaminika kuwa hakuonja kifo mpaka leo hii na Idrisa wa Qur'an ambaye anatajwa kuwa yeye alikufa akiwa mbinguni, ingawa mapokezi ya visa vyao vyote vinafanana kuwa ni mtu mmoja. Huyo ndio Henoko na kitabu chake kilichoondolewa katika Biblia, moja ya kisa kizuri ambacho kinataja kitabu kilichoelezea historia juu ya kizazi cha binadamu. Mema na maovu yalianza tangu kale, mababu na mababu yaliyopita. Lakini tunapaswa kujua kwamba vitabu ndiyo msimulizi wa kweli. Natamani sana ningesoma Biblia ile ambayo yenye vitabu vilivyoondolewa ili kupata mambo mengi yaliyopata kuendelea hapo zamani. Japokuwa watu wanasema kuwa miongoni mwa vitabu hivyo vingine vinafundisha uovu na ushetani ambao ungewaruhusu watu kuasi na kuchafua dunia. Lakini binafsi naamini kuwa tungepata ukweli wa mengi ya kusimulia juu ya yote yaliyoendelea katika dunia hii ya leo ambayo tunayafuata na kuyasoma katika vitabu vyetu vya dini. Jina langu ni Haji wa Kasim.
The Brain Food. Chakula cha ubongo.